Waziri wa Maji Juma Aweso ameshiriki katika hafla ya makabidhiano ya kituo cha utafiti wa ubora wa maji katika mkoa wa Arusha katika eneo la Arumeru, ambapo amesema kuwa lengo la kuanzishwa kwa kituo hicho ni kuhakikisha utafiti wa ubora wa maji sambamba na kudhibiti usalama wa maji yatumiwayo katika jamii.
Kuanzishwa kwa kituo hiki mwaka 1973 kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kufanya tafiti. Kimeanzishwa kwa ajili ya kuwa na majawabu ambayo inaikumba changamoto yetu ya wizara yetu ya maji. Sasa nikiwa kama waziri mwenye dhamana, moja ya majukumu ambayo nimepewa ni kuhakikisha wizara ya maji inafanya kazi nzuri. Leo tumekuja hapa, tumeona mazingira na tumeona changamoto. Nataka niwaambie ndugu zangu, wewe kiongozi ambao wa kituo hichi, tunasema unyonge basi. Unyonge basi. Unyonge basi. Tunataka kituo hichi cha Ngurudoto kiwe kimbilio. Haiwezekani leo miradi mingi inajengwa, kabla hujajenga mradi wa maji lazima ujue ubora wa maji. Leo watu wanachukua sample za maji wanaenda kupima maeneo mengine. Haiwezekani. Haiwezekani na haitokaa haiwezekani. Haiwezekani leo mradi wa milioni 500, milioni 600, bilioni 1 umejengwa, alafu baadaye mnakuja kusema mradi huu haufai kutumiwa na wananchi kwa sababu ubora wake sio mzuri. Mlikuwa wapi? Lazima mjitafakari, lazima mjue majukumu yenu, na lazima mjue kuanzishwa kwake kwa kituo hichi kilikuwa na umuhimu gani. Tunataka hiki kituo chetu ndio kiwe kimbilio. Unanielewa vizuri? Tunataka kituo hiki kiwe kimbilio ya tafiti kutokana na changamoto zinazokumba katika swala zima la sekta ya maji, na isiishie tu tafiti ya kufanya tu katika eneo la fluoride, tufike mbali zaidi. Leo tunaona mamlaka zetu za maji, kabla hujatumia maji kwa wananchi lazima tutie madawa kwa maana ya kutibu. Leo mamlaka zetu za maji zinatumia dawa, kila mmoja anatumia dawa zake. Lazima tuwe na standard. Wewe unatumia maji ya mto, ukitumia dawa hii na hii, hapa utakwenda vizuri sana. Wewe ukitumia maji haya ya ziwa, ukitumia dawa hii na hii, haya maji utatumia gharama nafuu, lakini hizi dawa ndio zinafaa katika eneo husika. Nyinyi ndio wa kutusaidia.
Kwa eneo letu, kulingana na mapambano ya kupambana na mazingira, tumejitahidi na Mungu ametujalia, kuna vyanzo vingi vya maji kwenye mabonde, kwenye mito, lakini kwenye chemchemi. Lakini tatizo lililopo kubwa ni kwamba tuna tatizo la fluoride, ambao katika mazungumzo yako tukiwa ndani pale umesema kuna wengine wanazaliwa watoto, wanazaa watoto ambao miguu inakuwa imepinda kwa sababu ya tatizo la maji. Kwa hiyo tuna imani kituo hiki ambacho umekuja leo kukitembelea, lakini na kukirudisha kwenye wizara yetu ya maji, na mkuu wa chuo yuko hapa, tuna imani yale yote tuliyoagiza kwamba sasa kifanye kazi, si ndani ya box, kitoke nje ya box, kitoe huduma si kwa Wanameru tu, kitoe huduma hata kanda nyingine katika kanda za kaskazini na maeneo mengine. Kuna viongozi wetu wa bonde la Pangani wako hapa na maeneo mengine, na mameneja wote wa kanda huu wa kaskazini wako hapa. Kwa tunapata shida sana kwenda kufanya majaribio ya maji mpaka waende Dar es Salaam, mpaka waende Dodoma. Kumbe kuna kituo hiki cha Ngurudoto ambacho wangekitumia vizuri kikawa ni kituo cha kutusaidia sisi kupata matokeo ya haraka kuhakikisha mazingira haya yanakuwa ni rafiki. Kwa mkuu wa chuo, nafikiri usifurahi kwamba umepokea msalaba huu ubebe, lakini msalaba huu uzae matunda ya kuhakikisha Wanameru na maeneo mengine wanapata maji safi na salama kuondokana na madini ambayo yana athari. Nimezungumza na wataalamu hapa.
Mahitaji ya maji kwa sasa katika kata yetu ni mita za ujazo 1128, lakini maji yanayozalishwa na miradi ambayo tuliokuwa nayo ni mita za ujazo 508. Miradi hiyo ni ile ya muda mrefu. Tuna mradi wa Tuvaila pipeline ambao ulijengwa mwaka 1973. Huu unahudumia kata ya Imbaseni na kata ya Maji ya Chai. Lakini pia kwa upande wa Ngongongale Na maeneo ya juu kidogo ya Kiwawa tuna mradi wa Kiwawa Ngongongare ambao ulijengwa mwaka 2017, lakini kutokana na kasi ya watu kuongezeka na wenyewe sasa hivi hautoshelezi.